Hello Wina, Sarah Sheila Ndosi hapa, nafurahi sana tena kuwa pamoja na wewe. Hivi umewahi kuambiwa hapana? Ulijisikiaje mtu alipokuambia hapana, au ulipofukuzia fursa ukaambiwa hapana, au labda ulikuwa umemwaga sera yako kwa mchumba, binti umemuona akakwambia hapana, ulijisikiaje? Bila shaka tukiambiwa hapana tunajisikia vibaya, tunajisikia vibaya sana. Lakini ukweli ni kwamba kwenye maisha neno hapana hatuwezi kulikwepa. Mungu anaweza akasema hapana kwenye mambo yako na mipango yako ulionayo. Wanadamu wanaweza wakasema hapana, lakini wakati mwingine hata wewe mwenyewe kwa kutojiamini au kuwa na hofu au uzoefu fulani wa maisha unaweza ukakufanya wewe ukajiambia hapana. Sasa mgodi wa vijana tupo hapo kumjenga kijana, na tunataka hasa sasa tujikite katika namna gani unaweza kukabiliana na mbinu gani utumie pale ambapo unaambiwa hapana, kwa sababu neno hapana lipo kwenye maisha. Neno hapana utalisikia tu mara nyingi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo cha kwanza, unapoambiwa hapana, either ni fursa ulikuwa unatafuta kazi, labda umeapply, labda ni kama nilivyosema umemwaga sera zako na ukaambiwa hapana, au bosi akakwambia hapana, huwezi kupata nafasi hiyo au huwezi kuchukua mradi huo ukafanya. Cha kwanza ni muhimu ukubaliane na ukweli. Yaani kubali huo ukweli kwamba nimeambiwa hapana. Inaweza ikauma, lakini lazima ukubaliane na ukweli. Kwa sababu usipokubali ukweli, ukikataa, ina maana unashindwa sasa kuweza kuwa na stamina ya kuweza kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo cha kwanza, utakapoambiwa hapana, weka akili yako huru na kukubali kwamba hili jambo ndo limekuwa hivi. Maana Biblia inasema mwanadamu hupanga mipango yake mingi, lakini Mungu ndiye ambaye anaamua namna gani tuenende. Kwa hiyo usiogope. Methali 16:9 inasema moyo wa mwanadamu hufikiria njia yake, bali Bwana huongoza hatua zake. Bwana ndiye anayeongoza hatua zetu. Kwa hiyo ukisikia hapana, haijalishi ni mazingira gani, wewe kwanza ni muhimu ukubali kwamba hivyo ndivyo ilivyo. Lakini cha pili, ukisha kutana na hiyo hali, fanya tathmini. Fanya tathmini, jiulize, hivi kwa nini nilienda nikamwaga sera zangu kwa yule binti Sayuni pale kanisani na akanipiga chini? Ni nini? Yaani unajitathmini, hivi nimefanya nini? Hivi ni wapi nilikosea? Labda umeapply kazi, umeenda umejaribu kufanya application mbalimbali, ulifika labda paka kwenye interview, mlikuwa watano. Halafu wewe ni mmoja kati ambao wamesema hapana, hatutakuchukua kwa ajili ya nafasi hii. Pata muda kujitathmini kwamba hivi katika interview ile ni kitu gani, katika usaili ule ni kitu gani ambacho labda sikuenda sawa sawa. Ni kitu gani ambacho nilikosea. Wakati mwingine hata vijana ambao mko kanisani mnafanya kazi, viongozi mnashirikiana na mchungaji wenu, kuna wakati mchungaji atasema hapana, hili jambo tutalifanya kwa wakati huu. Tathmini au uliza, hivi kwa nini kwa wakati huu kweli nimeambiwa hapana? Wakati mwingine ni nguo umevaa, unaenda nayo, umetoka mwenyewe mtumishi wa Mungu, unafika mahali watu wanakuambia hapana, hilo vazi la leo hapana. Usikasirike tu na kusema wananionea wivu, hawanielewi. Hapana. Pata muda kujitathmini, hivi kwa nini leo nimeambiwa hapana kwenye hili eneo? Kwa unapojitathmini unachunguza. Sasa unaweza ukajitathmini kwa kujiuliza wewe maswali, au unaweza kujitathmini kwa kwenda kwa yule mhusika umuulize, hivi kwa nini sijapata hii nafasi? Hivi kwa nini mchungaji umesema tusifanye jambo hili? Fanya tathmini, uliza maswali. Vijana wengi tunaogopa kuuliza maswali, aidha kwa sababu tunahisi kama hatutapewa majibu, inaweza ikatokea usipewe majibu, au tu unaona kwamba huna ule ujasiri wa kuenda na kuuliza. Kila unapoambiwa hapana, ni muhimu kufuatilia na kujua kwa nini. Ni muhimu kupata sababu ili sasa ikusaidie kwenye hatua ya tatu pale unapokataliwa. Ukishafanya tathmini ukajua, aha, labda sio wakati huu sasa hivi, labda hili jambo linaweza likafanyika baadaye kidogo, au labda kuna kitu lazima nifanyie kazi, unaenda hatua ya tatu.
Unachukua fursa ya kukuza uwezo wako. Hapana inaweza kuwa nafasi ya kukuza uwezo wako. Kwa hiyo unajifunza kutoka kwenye hiyo hali, unajifunza kutokana na ile hapana, labda ilikuwa nafasi ya kazi, wewe ukaikosa, mwingine akaipata, unajifunza. Labda nilikuwa ni mchumba kama nilivyosema, umejaribu kumwaga sera akakukataa, alafu baada ya miezi michache unaona mwenzako amemwaga sera akakubaliwa. Unajifunza kutoka kwenye hayo makosa, alafu unaongeza uwezo wa kuweza kufanya vizuri zaidi. Unafanya mazoezi ya maswali ya kujibu. Mfano unaenda kwenye usaili wa kazi, wanakuuliza hivi, kwa nini tukupe wewe nafasi? Unajibu tu kwa sababu mimi ni mzuri, au kwa sababu mimi najua. Haitoshi. Kwa hiyo ukikutana na mazingira ambayo umeambiwa hapana, rudi ujenge uwezo tena ili uweze kufanya vizuri. Labda wewe ulitaka kuimbisha wimbo Jumapili, mwalimu akakwambia hapana, unaimba off key. Rudi ufanye mazoezi tena, rudi usikilize ule wimbo tena, rudi ujaribu tena, jenga uwezo ili unapotokezea tena watu waone hakika uko tayari na umeiva. Lakini pale unapopokea hapana, umeshajitathmini, umeshauliza maswali, umeendelea kujenga uwezo, ni vizuri sasa kuona namna mbadala wa kuweza kufanya. Unaangalia namna mbadala ambao unaweza ukafanya ili uweze kusonga mbele. Jamani, ukiambiwa hapana haimaanishi kwamba ndio ukae ugaregare. Kuna watu nawafahamu wamejaribu mara 100 wakashindwa, na ile mara 101 Mungu akawafanyia njia. Kwa hiyo kama ni wewe unanisikiliza leo, umejaribu labda kazi, umejaribu kuomba kazi, umejaribu fursa mbalimbali za maisha, umejaribu kutafuta au kufanya biashara fulani haijafanya kazi, jaribu tena, lakini jaribu kwa ubora, jaribu ukiwa na jicho la kwamba umejifunza kitu. Point nyingine, ukiambiwa hapana sasa, ongeza mtandao, ongeza mtandao, networking, ongeza ule mtandao wako, kwa sababu just because mtu mmoja amesema hapana na una lengo fulani unataka ufikie, haimaanishi kwamba ndio ndoto ishie hapo. Unaweza kuwa na watu wengine tofauti ambao wana mrengo kama wa kwako, ukiwa na ushauri sahihi kutoka kwa viongozi wako au kutoka kwa mlezi wako au kutoka kwa mchungaji wako au kutoka kwa kiongozi wako pale kazini. Ongeza networking, nenda kwenye shughuli zinazofanania na kile unachotaka kufanya, kwa sababu kwa kadiri unavyoongeza networking, wanasema your network is your net worth, yani ndio inaonyesha uthamani au ni thamani ulionayo kama mtu. So your network is your net worth. Ongeza mtandao ulio nao. Lakini kingine, ukiambiwa hapana, isishie hapo ukalia tu, ukakasirika, ukanuna. Kuna watu wengine wanasusa, lakini kususa haisaidii kitu chochote. Kususa haileti majawabu yoyote. Ukiambiwa hapana, endelea kuomba, endelea kumwamini Mungu, endelea kung'ang'ana. Sisi watu wa rohoni tunafahamu kwamba tukikaa uweponi mwa Bwana na tukikaa na Mungu sawasawa kwenye maombi, yeye hufunua, yeye hubadilisha mioyo ya watu. Mwanadamu anaweza kawa na moyo wa jiwe ambao Mungu mwenyewe akamwekea moyo wa jiwe. Unakumbuka hadithi ya Farao wakati Musa anaenda kwa akasema, na nitamwekea moyo wa jiwe. Kwa hiyo wewe rudi kwa Mungu, ongea na Mungu kuhusu hilo jambo, kuhusu hayo mazingira ambayo ni magumu. Mwambie Mungu, ninapitia hili, ninaomba unifanyie wepesi. Mungu ndiye ambaye anaweza kufanya. Mungu ndiye ambaye anaweza kutenda. Mungu ndiye ambaye anaweza kukwambia hii hapana itabaki hapana. Mungu ndiye ambaye anaweza kukwambia hii hapana inaifanya ndio. Mungu ndiye ambaye anajua kama hii hapana inamaanisha subiri. Kwa sababu mara nyingi hatutaki kukubali kwamba kuna wakati na Mungu atasema hapana. Kuna watumishi wa Mungu ambaye aliwaambia hapana. Musa alimwambia hapana, hutaingia nchi ya ahadi. Daudi aliambia hapana, hutanijengea nyumba. Kuna wakati Mungu atasema hapana, na una mipango, una plan, una vision, una shauku ya kufanya kitu fulani au huduma fulani, lakini Mungu akisema hapana na umekaa naye, umemuomba, umemsikiliza, utaona unapata amani na unaweza kuvuka salama. Kwa hiyo omba, usichoke kuomba. Tutaangalia mistari michache ambayo itakutia moyo kama we ni kijana unapitia nyakati ambayo Ulikuwa na matarajio fulani na hayajatokea kama ulivyopanga, ulikuwa umeweka mipango fulani lakini haijatokea hivyo, basi nataka nikutie moyo ya vitu vya kufanya. Kwa hiyo tulisema kwanza ni vizuri ufanye tathmini, ujichunguze, na hiyo tunaipata kwenye Wakorintho wa pili 13 mstari wa 5, jichunguzeni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe. Pata muda wa kujichunguza, pata muda wa kujifanyia tathmini. Ni kibibilia kabisa kujifanyia tathmini na kuona ni wapi unatakiwa kuongeza bidii zaidi. Lakini mstari mwingine ambao naweza nikakuachia ambao unaweza ukawa msaada kuhusu kuongeza mtandao wako, increase your network. Ni kwenye Mithali 15:22 inasema mwenye mashauri mengi hupata faida. Hupata faida. Kwa kuna faida ukiwa na washauri wazuri. Mwombe Mungu akupe washauri wazuri ambao watakusaidia na utaweza kusonga mbele. Lakini tumesema kwamba lazima tujifunze kuomba. Biblia imesema ombeni lolote kwa jina langu, naye Mungu ni mwaminifu atatenda. Usichoke kuomba. Iwe hapana, shukuru. Iwe ndiyo, shukuru. Iwe subiri, wewe mshukuru Mungu. Hapana inaweza ikamaanisha hapana kwa sasa, lakini pia hapana inaweza ikamaanisha hapana kwa sababu Mungu anajua kuna jambo zuri zaidi mbele yako. Kwa hiyo usiogope, usijisikie vibaya kama umeambiwa hapana kwenye jambo lako. Mimi nimewahi kuambia hapana mara nyingi sana, nimesikia neno hapana lakini halijanikatisha tamaa. Bado nipo kwa sababu najifunza kutoka kwenye hizo hapana, zinanipa kusonga mbele.